Aziz, mwanadamu ametukuzwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi nyinyi wanadamu mnadhania kwamba mmeumbwa kwa ajili ya kuja kucheza duniani? Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba nyinyi kwetu sisi hamtarejeshwa, kwamba haya maisha tunadhani kwamba tunaishi tukaondoka ulimwenguni ndiyo habari imeisha. Ngapi? Kwa mwanadamu tunaandika ametanguliza nini, amefanya nini. Maisha yetu ya kila siku yanahitaji, sio nina miaka mingapi. Kila siku unapoamka asubuhi unatakiwa ujiulize, nimetanguliza nini, nimefanya nini, nimefanya nini kwa ajili ya maisha yangu ya kila siku ya duniani, na nimefanya nini kwa ajili ya akhira yangu. Afahsibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mwadhania kwamba mmeumbwa kwa ajili ya kuja kufanya upuuzi na mchezo? Wako watu katika ulimwengu huu tokea wazaliwe mpaka wanakwenda kufa hawana jambo la maana walilolifanya, hawana jambo la maana katika dunia yao na wala hawana jambo la maana katika akhira yao. Kama kuna jambo muhimu katika ulimwengu ni kuacha athari, kuacha alama kwamba hapa kuna mtu alipita na aliishi. Unaiona nyumba ile, kuna mzee pale miaka mingi amekuja, alikuta pori, akakata msitu, akajenga nyumba ile, ndiyo nyumba yake, amekufa miaka mingi. Unaliona shamba lile, lile shamba lilikuwa la mzee fulani, alikuja hapa akawa anaishi peke yake mpaka watu wengine wakaja. Haya ndiyo maisha ambayo mwanadamu anatakiwa kuishi, ni hayatul jidd, maisha ya uwajibikaji, maisha ya kutumia juhudi katika kujiatharisha. Kujiatharisha maana yake kujibakisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja wa Imamu At-Tabarani Al-Kubra ametupokelea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi mashuhuri, hadithi ambayo tutakwenda kuulizwa kila mmoja kwamba hapa duniani ulipokuwa umeishi, yepi uliyoyafanya? Uliishi kama mnyama tu? Maana mnyama hapa duniani hata akitia kifa kwa Mwenyezi Mungu haulizwi, kwa sababu hana masuhulia, hakuna majukumu yoyote aliyopewa. Kuna mambo tunayadharau, tunadhani kwamba siku ya Kiyama hatutoulizwa. Mfano, mtu watoto wake hawajasoma, lazima ukaulizwe kwa nini wanao hawajasoma, toe majibu. Usidhanie kwamba madama hawajasoma watajijua wenyewe na maisha yao, lazima uende kuulizwa. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kile alichokichunga. Wewe umejibweteka, unakaa kijiweni tu, hujishughulishi na kazi, hujishughulishi na biashara, umekaa unazaa watoto tu, alafu wasisome, lazima ukaulizwe kwa nini watoto wako hawakusoma. Lakini ni lazima ukaulizwe siku ya Kiyama, kwa nini ulikuwa unaishi maisha ya udhalili? Kuna watu maisha yetu ya kuombaomba, lazima uulizwe kwa nini wewe uliishi miaka 40, lakini maisha yako yote hayo kazi yako ilikuwa ni kuwaomba watu wakusaidie tu, huna kazi, huna nini, lazima uulizwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anauliza, afahsibtum annama khalaqnakum abatha, msidhanie kwamba mmekuja hapa ni pahala pa kukaa, mtu ana hiari anaweza akajifanyia anachokitaka. Mtume anasema la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in. Siku ya Kiyama, hadithi hii imekuja katika sigha mbili. Sigha ya kwanza ni ya nafi Kwamba wewe ulipewa umri wa miaka 30, 40, 50 mpaka 80, ulitumia vipi umri wako? Umri ni kitu cha thamani. Kupitia umri unaweza ukafanya mambo makubwa. Imamu Shafi'i ameishi miaka 54, lakini hii miaka 54 aliyafanya makubwa ambayo mpaka leo taarikhi ya Kiislamu inamueleza kwamba ni mwanachuoni mkubwa. Al-Imam An-Nawawi aliishi miaka 45, lakini kayafanya makubwa. La kwanza tutakaloulizwa ni umri. Kwa hiyo umri hautakiwi kuchezewa. Kama una ya maana kuyafanya, uyafanye ndani ya umri wako, kwa sababu utakuja kuulizwa. Sasa ukikaa kijiweni tu, wenzako wanatafuta maisha, wenzako wanapambana, wewe umekaa tu, ni lazima ukamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Waislamu ndio tunaongoza sana kukaa vijiweni. Na mkuta mtu anakaa kwenye drafti bao kama hivyo Ramadhani na kuja kabisa, halafu mpango wa kupata futari hana, mpango wa kupata daku hana, anaanza kusumbua watu kuwaombaomba. Ndio maisha yetu. An umrihi fima afna, kuwa tutaulizwa kuhusu umri, maana yake kumbe hapa duniani hatukuja kwa ajili ya kucheza, ni lazima tutumie vizuri umri wetu. Lakini jambo la pili, wa an malihi ma fa'ala wa an ilmihi ma fa'ala bih, ataulizwa mtu kuhusiana na elimu yake, ameifanyia nini? Wewe ulikuwa ni fundi cherehani, wewe ulikuwa fundi seremala, wewe ulikuwa fundi makenika, fundi wa magari, wewe ulikuwa na taaluma, uliitumia vipi taaluma yako hii katika jamii yako? Sio kuwa na elimu maana yake uwe bwana mkubwa, ujue kuna maswali siku ya Kiyama utaulizwa, bwana wewe ulisoma, ulikuwa na elimu, mbona jamii yako ilikuwa na watu wajinga? Mbona familia yako haikufaidika na elimu yako? Wa an ilmihi ma fa'ala bihi. Jambo la tatu, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaq. Kwenye upande wa mali kuna maswali mawili. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema siku ya Kiyama mtu ataulizwa an malihi min aina iktasaba, kuhusu mali yake ameichuma wapi? Mwenzetu una majumba 15, una magari, una mashamba, alhamdulillah, lakini je, hivi umevipata wapi? Wapo watu wanawatia uzezeta watoto wao kwa ajili ya mali. Naenda kwa mganga, anamwambia ukitaka mali mtoe msukule mwanao mmoja basi. Kweli bwana, anakuwa na mali nyingi sana, watu wanashangaa, wanatamani na wao wawe na mali kama zile, kama wale watu wa Qarun, innahu ladhu hadhin adhim, kwamba mwenzetu Qaruni kafanikiwa, kwa lugha ya sasa katoboa. Lakini katika mali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuna maswali mawili, min aina iktasaba, kwanza amechuma wapi, la kwanza. Lakini wa fima anfaq, katika matumizi yake kazitumia katika kheri, katika shari. Wapo watu Mwenyezi Mungu kawajalia uwezo mkubwa, mali nyingi, lakini katika kila jambo la haramu ana uwezo wa kuchangia kiasi kikubwa, lakini hawezi akachangia katika jambo la kheri. Nilipata kuongea siku moja, mtu anakuwa bakhili mpaka yeye mwenyewe mwanadamu anajifanyia ubakhili. Tulio wengi hatufanikiwi kwa sababu ya ubakhili umetuzidi. Aweza mtu akafanya mpango akapata milioni 2-3, asijiwekea akiba, anaona kwamba akiiweka ile pesa kama vile kama kafungua akaunti kule, akaunti ile hela yake wanakula. Mwanadamu ni lazima ajiwekee utaratibu mzuri, akipata awe anatumia na kuweka akiba, kwa sababu maisha yetu yamegawika. Kuna maisha haya leo una nguvu, lakini unafika wakati hujiwezi. Sasa kile unachokiweka akiba kitakuja kukusaidia kipindi ambacho hujiwezi. Na mwangaza vipi?
Na miaka 50. Pombe imemharibu. Ujana ndio wakati wa kupambana. Kama kheri, fanya kipindi cha ujana. Kama kutafuta pesa, tafuta kipindi cha ujana. Wa an shababihi fima abla, ujana wake mtu ameuchakaza vipi? Ndugu zangu, haya maswali yanafasiri ile aya afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Kumbe hapa duniani hatukuja kucheza, kwa sababu siku ya Kiyama tutaulizwa kuhusiana na haya matumizi tunayoyafanya hapa duniani. Umri wako umeutumia vipi? Ujana wako umeutumia vipi? Elimu yako umeitumia vipi? Tukiishi hivi tukawa tunajua nafasi zetu, basi ni lazima tutafanikiwa. Mwanadamu lazima awe na hadafu, awe na malengo. Malengo ni kitu muhimu. Ukiwa na malengo, maana yake ni lazima uyafikie. Huwezi leo ukawa na mpango wa kutaka kumiliki gari ya shilingi milioni 10, lakini huna malengo, huna mipango, huna utaratibu wa kufikia huko. Utatamani vya watu na utaona watu wabaya, kwa sababu wewe mwenyewe hujajiwekea mipango madhubuti ya kuyafikia hayo malengo. Na mimi natamani nimiliki japo shamba la eka 20. Je, una mipango ya kufikisha katika eka 20? Mimi natamani nimiliki gari. Je, unayo mipango ya kufikisha huko? Unazo shughuli na harakati zinazokuonesha kwamba unaweza ukafikia huko? Mimi natamani kuwa kama shehe fulani. Je, mipango ya kusoma unayo ili ufike huko? Mimi natamani niwe kama fulani katika ibada. Umejiwekea utaratibu, baada ya shughuli zangu ikifika adhuhuri nikaswali, ikifika alasiri nikaswali. Kila jambo lazima liwe na utaratibu ili malengo yafikiwe. Ndugu zangu Waislamu, maisha yetu yanahitajia utendaji. Sayyidina Umar ibn al-Khattab anasema, inni la akrahu an ara ahadan sabahlala, mimi ninachukia sana kumuona mtu yupo yupo sabahlala, yupo yupo, hana jambo, yupo tu, wenzake wanashughulika na maisha, yeye yupo tu. La amala dunyahu au la amala dunya wala amala akhira, hana kazi na mambo ya kidunia, hashughuliki na dunia wala hashughuliki na akhira. Na ndiyo mtaji wa wanasiasa. Wanasiasa mtaji wao mkubwa watu ambao wako wapo wasiojishughulisha na jambo lolote, sababu hawa sasa wanafika pahala wanatumika vibaya, kwa sababu ni watu ambao hawana jambo linalowashughulisha. Hana jambo la dunia wala hana jambo la akhira. Akiamka asubuhi hana sehemu ya kwenda kujua kwamba mimi kazi yangu ya maisha ni hii, nashinda hapa. Lazima mwanadamu aishi katika maisha ya ukarimu ambayo Mwenyezi Mungu amesema, walaqad karramna bani Adam. Heshima ya kwanza ya mwanadamu ni kujiamini katika maisha yake. Asikuchezee mtu kwa sababu ya kipato chake, na usiishi kwa udhalili kwa sababu ya uvivu wako. Ishi kama vile Qur'ani inavyotaka kuishi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ala wa sallu ala imamil muttaqin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad warda an ashabihi khususan Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman bin Nurayn wa Ali ibn Abi Talib wa jami' ashabi Rasulillahi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal Albaghi yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru llaha alazim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salam.
الله أكبر، الله أكبر.